Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mabingwa wa ligi kuu Kenya Gor Mahia wamepinga habari ya mshambuliaji Jacques Tuyisenge kujiunga na mabingwa wa Tanzania bara Simba Sports Club. Taarifa zimedai kwamba Jumatatu kuwa mshambuliaji huyo Mnyarwanda tayari ametua Dar es Salaam kusaini mkataba wa awali wa Simba. Inadaiwa kuwa Tuyisenge ameshawishi kujiunga na Simba na mshambuliaji mwenzake wa zamani wa Kogalo Meddie Kagere ambaye kwa sasa anatikisa katika soka la Tanzania. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Gor Mahia Omondi Aduda amepiga madai hayo akisisitiza kuwa mchezaji huyo kwa sasa yupo timu Kisumu, huku akihakikisha nyota huyo anaongoza mkataba ambaye anaongeza mkataba kubaki na vinara hao wa ligi ya kuu Kenya KPL. Tuyisenge bado yupo kwenye mkataba na Gor Mahia hadi mwaka 2020 na hizo taarifa za kutakiwa haziwezi kuchanganya mchezaji wetu wa klabu yeyote anayemtaka iwe Simba au AS Vita. Wanaotaka kumsajili wanatakiwa wazungumze na sisi kwanza kabla ya mchezaji, Aduda aliambia moja kati ya goal.com. Sheria ya FIFA zipo wazi kabisa kuhusiana na uhamisho wa wachezaji unaotakiwa kufanyiwa. Club inayotakiwa kumsajili ni lazima kuzungumza na klabu yake kwanza kabla ya mchezaji mwenyewe. Kabla yeyote alipofuata utaratibu wa kuzungumza na mchezaji wetu, basi wajiandae kuwa tutawapeleka FIFA. Uongozi wa klabu hiyo unaamini Tuyisenge atasaini mkataba mpya. Wakati majadiliano yalipofika, Tuyisenge alifunga penati ya ushindi dhidi ya Petro Atletico ya Angola na kuwezesha Gor Mahia kufuzu katika robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Tuyisenge alinunuliwa akitokea klabu ya Police Football Club ya Rwanda. Pia hivi karibuni amehusishwa na kutakiwa kujiunga na AS Vita Club ya DR Congo kule Kinshasa, ambako miongoni pia mwa klabu ambazo zicheza na Simba na kuweza kufungwa katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, huku akiwapa Simba nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika ikiwa inakutana sasa na TP Mazembe Englebert na mengine mengi, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuweza kufahamu kuhusiana na haya yote ambayo inaendelea kuchukua nafasi mbalimbali zinazoendelea kutembea katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwa pia ni ubingwa wa nchi kama Simba waliweza kutinga robo finali. Hii inaitwa ni robo finali ya nchi ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV, ikiwa ni sehemu sahihi kwa ajili yako kuweza kupokea taarifa zote mbalimbali.